Kipekee niwapongeze sana kwa shughuli yenu, kwa maamuzi yenu ya kutoka visiwani kuja kwetu kwa mambo mawili. Moja, tunadumisha muungano wetu. Asilimia kubwa tuliyopo hapa tumezaliwa baada ya muungano. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunaulinda, tunaupigania muungano wetu, kwa sababu sisi tuna faida nao. Nje ya muungano hakuna amani. Tunafahamu msingi wa nchi yetu ni demokrasia iliyokuwa imara. Tunaheshimika kimataifa ni kwa sababu ya demokrasia iliyopo Tanzania, na hili Dr. Samia Suluhu Hassan amelifanya kwa mawanda mpana sana. Leo tunaheshimika kimataifa, nchi yetu inaheshimika, watalii wanakuja, amani imeongezeka katika mji wetu, katika nchi yetu, ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ameapa kuwalinda Watanzania na kuitetea amani ya Watanzania.
Eneo mnalotoka la Kizimkazi, nchi yetu ya Tanzania, ni eneo ambalo tunaliheshimu sana. Tunaliheshimu kwa sababu ni eneo ambalo ametokea shujaa wa nchi yetu. Si nchi yetu tu, ni shujaa wa bara zima la Afrika. Historia yake nyote mnaifahamu. Ni makamu wa kwanza wa rais mwanamama katika historia ya nchi. Zaidi ya yote pia ni rais wa kwanza mwanamama. Yako mawili hayo. Kwa hiyo niseme kwamba mmetoka eneo ambalo lina historia kubwa nchi yetu, lakini pia ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa kwa muda mfupi ndani ya nchi yetu na bado anaendelea kufanya mambo makubwa.
Ujio wa ziara hii kwa jina la umaarufu linaita Muungano Tour, maana yake utalii wa kimuungano. Tunapozungumzia utalii wa kimuungano, maana yake tunakwenda katika uwanja mpana sana. Sasa tuache hapo, tuje katika malengo ya safari hii. Lengo kuu la safari hii kwanza ni kuja kuangalia vivutio vya utalii katika mkoa wa Morogoro. Tunajua mkoa wa Morogoro miongoni mwa mikoa ya kimkakati ambayo kijiografia inaleta uhalisia wa kivutio cha utalii kikubwa, tukiangalia milima na tukiangalia sehemu nyingine mbalimbali ambapo ikiwemo maporomoko ya maji pia. Kwa hiyo moja kati ya lengo letu kuja kuangalia vivutio vya utalii. Pili, kuimarisha muungano baina ya Watanzania. Hii haiwezi kufutika kwa sababu muungano wa Tanzania sio muungano tu waunganishwa baina ya nchi na nchi, isipokuwa ni muungano wa damu.
Lengo la ziara yao kwanza ni kukuza utalii wa ndani, lakini pia kuimarisha muungano. Lakini pia watakwenda kutembelea miradi ya kimkakati ambayo tayari imejengwa na inayoendelea kujengwa katika wilaya yetu. Mama Samia amewekeza pale kwa lengo la kutatua matatizo au changamoto za wakulima wa miwa ambao miwa yao ilikuwa haivunwi. Sasa tunakwenda katika umaliziaji wa kiwanda kile, hawa ndugu zetu wataenda kuona kazi kubwa ambayo imefanywa pale na kilio vya wakulima pale vitakuwa vimekwisha.
Lakini vile vile nimpongeze Mama Samia kwa kuendeleza miradi ambayo kwa upande huu wa SGR kiasi kwamba tunatoka kule Dar es Salaam kwa muda wa saa 1:30 tumeshafika hapa Morogoro. Hilo ni jambo la faraja sana, kubwa sana. Morogoro ya zamani sio Morogoro ya sasa, kiasi ambacho Morogoro inavutia sana. Morogoro inavutia tena inapendeza, ina vivutio vingi tu vya utalii kiasi ambacho tunaweza kuingiza pesa nyingi sana kwa kupitia miradi hiyo ambayo ilikuwepo katika mkoa huu wa Morogoro.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.